Wangu Bi Hadija, vipi? Ndio somo hiyo.
Hapana mume wangu.
Mke
Naomba hela niende nikanunue futari.
wangu Bibi Fatuma, usijali. Kuhusu kwenda sokoni niachie mimi. Wewe jukumu lako ni kunipikia tu na kuniandalia hapo, mambo mengine hayo niachie mimi mke wangu. Hebu kalete kiroba kwanza. Sasa mke wangu, mimi acha niende nikaswali ya zuhuri, nikishatoka kuswali ya zuhuri nitapitia hapo sokoni kuchukua bidhaa hizo kuletea mke wangu.
Ndiyo. Sawa mume wangu.
Haya. Ila changamka changamka somo sio kama hivi tena. Sawa eh?
Haya.
Haya. Bi Fatuma mke wangu. Fatuma mke wangu. Fatuma.
Be mume wangu.
Ah, mke wangu umesharudi bwana.
Karibu mume wangu.
Haya, asante.
Pole.
Shapoa mke wangu.
Za huko.
Ah, salama tu mke wangu.
Toka.
Ah, nashukuru Mungu tu kama ishakaribia.
Karibu.
Ah, shakaribia mke wangu.
Na ndizi lete.
Ah, mke wangu. Hicho kilichopatikana huko mke wangu.
Mtumbo uko wapi?
Mke wangu yani nakumbuka yani bucha ishalipita. Nikasema mke wangu leo wewe unga na nyanya tu mke wangu. Ndio kwanza Ramadhani ya tatu hii mke wangu. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Umeridhika lakini mke wangu Bi Fatuma?
Nitafanyaje sasa?
Haya inshallah. Basi kafanya maandalizi mke wangu. Ndio maana nanenepa. Hali ngumu lakini nanenepa. Kutokana na nini mke unanisikiliza. Allahu yaalam. Ah, mashallah. Ni wake wachache sana wanaovumilia ziki. Bi Fatuma mke wangu. Fatuma.
Mke wangu, mume wangu.
Ona leo namwagilia maua kidogo.
Ndiyo mume wangu.
Mimea nayo kidogo ipate afya.
Ndiyo.
Ndio vizuri. Sasa mke wangu, mimi hapa nitoke.
Ndiyo mume wangu.
Lakini kama kawaida yangu, nikirudi ndio masuala futari na kuja nayo.
Sawa mume wangu.
Sawa?
Sawa.
Ndio kama hivyo utakuwa uchangamke changamke, sio unajifungia ndani unalala bwana.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Haya mke wangu. Salamu alaykum.
Wale kwa za kwako marahaba, ameshindaje?
Safi shamo. Safi magimbe gani?
Magimbi 2000, 3000.
2000 haya.
Eh, tatu tatu vyote, tatu tatu.
Na hapa 3000 eh? Na viazi vyoko.
Eh, viazi vyuko 2000, 3000, bado 7,000.
Robo unapimaje?
Robo napima kwa 500.
Robo kwa 500?
Eh,
Ah. Wewe inakuwa bei gani mama?
hapa inakuwa robo ni 500.
Robo 500.
Eh,
Ah. Safi.
Wapi mkubwa?
eh, basi huyo bado nataka nimhudumie hapa sasa.
Ni mkubwa. Namhudumia huyo. Hebu njoo uone bi mkubwa hapa. Naona kuna magimbi bwana hapa bi mkubwa.
Mwanangu umeniibia
Ah, mimi sijaiba bwana. Hivi mnatoka navyo huku bwana.
Ah, mbona unaibia bi mkubwa mtu mtukufu
wapi?
Mimi sijaiba.
unaiba kweli shilingi yenyewe?
Mama, si ndio mimi nauliza hapa nataka viazi hapa mama.
Ulikuwa unauliza ndio, lakini hiyo hela bado
Mgani? Ah, ujue wewe mwizi bwana wewe.
Mimi nimepata ngapi bwana?
hujatoa.
Mimi sijaiba bwana.
Hebu shusha mzigo wako.
Nipo nimetoka oh, vipi?
Huyu bwana mwizi bwana. Namkuta bwana ambebi mkubwa anaweka viazi magimbi.
Mama iba nini?
Mimi napita hapa nakuta anapakia magimbi kwenye mfuko.
Mama akanunua.
Bado hajanipa hela.
Oya, kwa nini mwanangu unaiba?
Wewe bibi mkubwa sasa. Bibi mkubwa ametoka kule bwana.
Kwa nini kuja hivi Ah, acha uni.
Mimi nimebasa ngapi hapa? Ndio maana mimi nimebasa
Wewe acha uni.
Wewe mwizi bwana, usikie bwana.
Shika shika shika.
Wewe mnachukuliaje nyinyi?
Wewe mwizi bwana.
Unachukuliaje nini?
Nyinyi mnachukuliaje?
Wewe wewe shika mzigo. Shika mzigo. Shika mzigo wako. Shika mzigo.
Mwezi mtukufu anaiba huyu. Unataka kufanyaje? Unataka kufanyaje?
Mwache mwache.
Wewe.
Mwizi huyo.
Wewe bwana ndio vipi bwana? Mwizi nini? Wewe magimbi bwana, wewe bibi mkubwa magimbi.
Wewe ngoja kwanza wewe.
Huyu mwizi. Tulia wewe mwizi kaiba magimbi bwana.
Mimi nimebasa ngapi bwana?
Mwezi mtukufu anaibaje bwana?
Tulia tulia.
Nimezingua bwana.
Tulia kwanza.
Nimekukuta bwana mkubwa magimbi.
Mama mimi nimebasa ngapi? Kana ukula bwana nimebasa ngapi?
Nimekuona mkubwa hajakuhudumia.
Wewe unachukuliaje bwana? Mimi nimebasa ngapi bwana?
Unazingua unatembea sasa basi wewe.
Tulia. Sema shehe, unasemaje?
Mimi napita katika harakati nakuta mwamba anapakia magimbi. Mimi mkubwa hajamhudumia. Mpaka anakuambia mkubwa hata hajui.
Yaani shehe mwezi wote wa Ramadhani anaiba.
Shehe, mimi sijaiba shehe. Hivi baba mimi nimenunua kwingine bwana.
Sasa yuko ana familia.
Mimi hapa kwanza nilikuwa nauza mkubwa hapa
Haya nini haya? Haya nini?
Kwa masimuone.
mimi nimebasa ngapi bwana?
Sasa kile magimbi. Namuuliza nilikuwa naiba wewe. Huyu mwizi.
Hebu niwaulize kitu.
Msimuue jamani, msimuue.
Kweli.
Msipige. Ramadhani hii asipigwe jamani huyo.
Sema ukweli yani kwambie. Yaani mtu ana kabla mjapita ilitakiwa
Msimpige jamani.
Ah, mimi unaona mimi nimebasa ngapi baba? Sio unauliza hapa nataka viazi.
Wewe sokoni
Mkubwa alikuwa anamhudumia bi mkubwa.
Nimebasa ngapi bwana? Mimi sijaiba bwana, mimi nimebasa
unakusikiliza hapa afu unataka kuzingua.
Wewe hujamhudumia alikuwa anakuja magimbi.
ngapi bwana?
Eh?
Mwezi mtukufu watu wanaiba, mwezi mtukufu Ramadhani anaibaje hapa bwana?
Wewe Songolo, sikiliza kwanza shehe. Mbona unataka
Au choma moto ah.
Nasikia. Mimi na
Shehe, maisha magumu.
maisha magumu wewe una shababi wa maisha magumu?
watu wanatafuta faraji kama hizi za kufuturisha watu kama nyie ambao hamna uwezo. Maana kitendo cha kuja hapa kuchukua kumwibia huyu bi mkubwa tayari ushajiharibia mwezi wako mtukufu huu wa Ramadhani.
Naam, naam.
Mwezi huu hauruhusiwi kuiba. Umenielewa shehe wangu? Waislamu wapo wenye uwezo, shida kama hizi, mahitaji wawasaidie ili waweze kupata faradhi. Sawa shehe wangu?
Shehe, mimi nimekuelewa shehe.
Na nyie mlichokifanya sio sahihi.
Sasa hii mtu kaiba sio sahihi. Subiri kwanza hapo.
Ngoja bwana, shehe, mimi nimekuelewa bwana.
Oh, naenda wapi mzigo wako na kuacha nani sasa hapo?
Umrudishie bi mkubwa mzigo wake.
Ah.
Bi mkubwa. Viazi vyako.
Mkubwa kwa makini bwana, tu kama kwa makini.
Bi mkubwa angalia.
Ah.
Sio na watu wamevaa vikofia na vikanzu hivi.
Wazugaji tu hawa.
Vijana. Ah, bi mkubwa na faida.
Vipi mume wangu? Vipi mume wangu?
Mke
Umefanya nini?
wangu nimeenda sokoni vizuri tu. Nimechukua magimbi naweka kwenye mfuko. Sasa mke
Umefanyaje? Niambie umefanyaje?
wangu nimeiba.
Umeiba? Kwa nini umeiba?
Mke wangu hali ngumu. Maisha magumu mke wangu, na kazi hakuna mke wangu.
Kwa nini usiende kuomba?
Mke wangu acha. Unakumbuka hata ile hospitali ya juzi?
Ndio.
Mke wangu na pia nimeiba.
Kwa nini usiende kuomba kwa watu?
Mke wangu nikamwombe nani na hali ngumu sasa hivi mke wangu.
Matajiri wapo wanatoa. Kwa nini usiende kuomba ukapewa ukaleta?
Ndio hivyo mke wangu, ishatokea sasa tutafanyaje?
Funga yako sana kwa haihesabiwi kwa sababu ya wizi.
Mungu mwenyewe ndo mlipaji bwana.
Mimi ndo nimefunga, nahesabiwa nimefunga kwa sababu na kwa sijui nakula vyakula ambavyo sijui kwamba umeiba au umenunua.
Ndio hivyo mke wangu. Yalonikuta ndo hayo mke wangu.
Pole mume wangu.
Ila mke wangu
Usiibe tena.
ni ile ukutane na walimwengu, sio walimwengu.
Kafanye kazi, usiibe.
Walimwengu wanapiga vibaya.